Hii ni Jambo TV. Mara zote tumekuwa hapa kwa ajili ya update mbalimbali ambazo zimechukua nafasi katika nyanja za siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na burudani. Moja ya taarifa kubwa ambayo tuko nayo hapa nchini kwa sasa na macho na masikio yaliyo wengi iwe ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ni kuhusiana na kuwepo kwa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao unaendelea na kampeni hivi sasa zikiendelea kuchanja mbuga. Chama Dola, Chama cha Mapinduzi CCM chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndiyo mgombea wa chama hicho na mgombea mwenza wake Dr. Emmanuel John Nchimbi balozi huyu, kinaendelea kuchanja mbuga pamoja na vyama vingine vidogo vidogo. Ndiyo, na vita vyama vingine vidogo vidogo kutokana na kutokosa ushawishi wa kile ambacho watu wengi wanakifikiria. Na kwa sasa kwa mara ya kwanza vyama 19 katika vyama 19 vyenye usajili wa kudumu unaweza ukaona ni kwamba ni kwa mara ya kwanza vyama 17 vinasimamisha wagombea wa nafasi ya rais. Katika pitapita yangu nimekutana na makala ambayo imechapishwa kwenye mtandao wa shirika la habari la kimataifa la British Broadcasting Corporation kwa maana ya BBC, ikieleza kuhusiana na uchaguzi wa Tanzania na kususia kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ingawa wenyewe wakizungumza nayo wanakuambia kwamba hawasusii, badala yake ni sehemu ya utekelezaji wa kampeni ya No Reform No Election. Makala inasema uchaguzi Tanzania 2025, uchaguzi bila Chadema, nini tafsiri na athari zake? Nikinukuu mwandishi wa makala hii anasema, tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini Tanzania Julai mwaka 1992, mwaka huu itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya uchaguzi mkuu pasipo ushiriki wa chama kikuu cha upinzani. Hii ni baada ya chama hicho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kutangaza kutoshiriki kikidai kwamba mfumo wa uchaguzi uliopo hautoi uwanja sawia wa washindani na kwamba unakipendelea chama tawala, yani Chama cha Mapinduzi CCM. Miongoni mwa vyama 19 vilivyosajiliwa Tanzania ni Chadema pekee ndicho kimeamua kutoshiriki kwenye uchaguzi huo, huku vyama vingine 18 vikishiriki. Swali kubwa lililopo midomoni mwa wadadisi wa siasa za Tanzania ni moja tu: uamuzi huo wa Chadema utakuwa na athari gani kwenye uchaguzi huu uliopangwa kufanyika Oktoba 29 mwaka 2025? Kumbuka, hata hivyo, uamuzi uliochukuliwa na Chadema si wa kwanza kuchukuliwa na chama cha siasa kilichosajiliwa nchini Tanzania na hata barani Afrika kwa ujumla wake. Mwaka 2016 Chama cha Wananchi CUF kilisusia uchaguzi wa marudio uliopangwa kufanyika Machi 2016 baada ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa maana ya ZEC chini ya mwenyekiti wake Jecha Salum Jecha kuyafuta matokeo ya uchaguzi wa Oktoba mwaka 2015. Hoja ya CUF wakati ule ilikuwa kwamba kwa mujibu wa matokeo yaliyokusanywa chama chao kilikuwa kimepata ushindi na badala ya kurudia uchaguzi kilichotakiwa kifanywa ni kuhesabu upya kura kutoka vituoni. Kilichofuata baada ya uchaguzi wa Machi 2016 ni kwa CCM kutangazwa mshindi kwa asilimia 91 ya kura zote zilizopigwa. Kwa Zanzibar, aina hii ya ushindi kwa chama kimoja ilikuwa haijawahi kutokea, kwani matokeo huwa yanakaribia nusu kwa nusu. Katika mazungumzo ambayo waliokuwa viongozi wa CUF ambao sasa wamehamia katika chama cha ACT Wazalendo, wengi wao waliwahi kuzungumza, funzo kubwa kwao lilikuwa kwamba kususia uchaguzi haukuisaidia Zanzibar wala CUF. Kilichotokea ni kwamba mafanikio yaliyopatikana kupitia mwafaka wa mwaka 2010 na kufanikisha kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa kwa maana SUK, vyote vilipeperushwa na uchaguzi wa Machi 2016. Baraza la Wawakilishi ambalo lilikuwa chemchemi ya mijadala mikali na yenye maslahi mapana ya Wazanzibari liligeuka kuwa muhuri wa kupitisha kila ambalo lilikuwa linatakiwa kupitishwa na chama tawala. Ikrari kilichotokea Zanzibar mwaka 2016 kinafanana na kilichotokea Ethiopia wakati wa utawala wa Mengistu Haile Mariam miaka 1980 na enzi za Meles Zenawi kwenye miaka 1990. Vyama vikuu vya upinzani kususia uchaguzi kulitoa fursa kwa chama tawala kujisimika zaidi madarakani pasipo kufanya mabadiliko yaliyokuwa yanatakiwa. Kimsingi, tafiti mbalimbali za wataalamu wa sayansi ya siasa zimebainisha kwamba barani Afrika kitendo cha wapinzani kususia uchaguzi, iwe Ivory Coast au Mauritania, Uganda, Kenya, Nigeria au Sudan, faida kwa upinzani huwa ni ndogo kuliko kwa chama kilichopo madarakani. Kwa namna hiyo, kwa kuzingatia historia ya miaka ya awali ya Afrika na Zanzibar, mwaka 2016 kitendo cha Chadema kutoshiriki uchaguzi wa mwaka 2025 inamaanisha ushindi mkubwa kwa CCM unaweza ukapatikana.
Umiliki mkubwa zaidi wa bunge na vyombo vingine vya uwakilishi wa wananchi kwa chama tawala. Kama Watanzania wanalalamika kwamba bunge la mwaka 2020 hadi 2025 lilikuwa dhaifu, kuna uwezekano mkubwa kwamba bunge la mwaka 2025 mpaka 2030 linaweza kuwa na namna hiyo hiyo, kama CCM itaamua kutumia kususia huku kwa Chadema kujisimika zaidi madarakani. Kuna swali lingine la kujiuliza. Kwa nini kususia uchaguzi hakujawahi kuwa na faida kwa vyama vya upinzani barani Afrika? Ili kususia uchaguzi kufanikiwe, kuna mambo kadhaa yanatakiwa kuwepo kwa mujibu wa msomi wa masuala ya sayansi ya siasa Timothy Frankel. Anasema lazima kuwe na vyama vya upinzani vyenye nguvu, kuwe na asasi imara za kiraia na kuwe na shinikizo kubwa kutoka jumuiya ya kimataifa. Tatizo la nchi kama Tanzania ni kwamba kwa sasa, hasa baada ya miaka 6 ya utawala wa hayati Rais John Pombe Magufuli, hali ya vyama vya siasa ni dhoofu. Vina upungufu mkubwa wa rasilimali fedha, rasilimali watu na mibinyo ya kimfumo inayofanya chama tawala kiwe na nguvu kuvizidi. Kama chama tawala kina nguvu kuliko upinzani, kususia uchaguzi hakufanyi kazi nchini Tanzania. Pia asasi za kiraia hazina ushawishi mkubwa kwa jamii na hivyo haziwezi kutoa shinikizo la kutosha kwa chama kilichopo madarakani. Uchaguzi wa mwaka 2025 umekuja pia katika wakati ambapo jumuiya ya kimataifa, hasa nchi za magharibi, zikiwa zinapitia katika wakati mgumu kidemokrasia. Marais wa aina ya Donald Trump wanaangalia zaidi biashara na faida za kiuchumi kwao kuliko kukua na kuimarika kwa demokrasia ulimwenguni. Kwa sababu hiyo, presha ambayo kwa kawaida nchi kama Tanzania zingepata kwa wahisani miaka 20 iliyopita haifanani na presha ambayo wataipata kwa kasoro kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Pasi na shinikizo kubwa kimataifa, kususia uchaguzi ni zoezi lisilokuwa na faida. Kwa namna mambo yanavyokwenda, ingawa mambo hubadilika, hakuna sababu ya kuamini kwamba uchaguzi mkuu wa Tanzania hautafanyika na CCM haitashinda kwa kishindo kama inavyoonekana. Kuna dalili kwamba Chadema kama chama cha siasa kinaweza kupata shida kurejea kwenye kilele chake cha mafanikio endapo chama kama ACT Wazalendo kitapata wingi wa viti bungeni na kukifanya kuwa chama kikuu cha upinzani bungeni. Kukua kwa Chadema kama chama kikuu cha upinzani kulitokana na kuingiza kwake bungeni wabunge vijana mwaka 2015 na kuanzia mwaka 2010, ambao uwezo wao wa kujenga hoja ulionekana kwa vile bunge lilikuwa limeanza kuoneshwa mubashara. Iwapo ACT itapata wabunge wa kutosha, inaweza kutumia tena siasa za bungeni kama ilivyofanya Chadema miaka 20 iliyopita, ikitumia siasa mitandao ya kijamii na runinga kujitangaza. Hata hivyo, hili linategemea zaidi busara ya wenye maamuzi ndani ya CCM. Kama CCM itaamua kushinda kwa kishindo kwenye uchaguzi huu na kutupilia mbali uwezekano wa ACT kufanya vyema, inaweza kutawala bunge na mabaraza ya madiwani nchini kote na kuwa na uwezo wa kufanya inachotaka kutoka sasa hadi mwaka 2030. Kama la pili ndilo litakalotokea, kuna uwezekano mkubwa wa siasa kati ya 2026 hadi 2030 kufanyika nje ya bunge na kwenye majukwaa rasmi ya kisiasa na kuingia mitaani. Vyama vya kisiasa vitalazimika kuungana na asasi za kiraia na makundi yenye maslahi mengine yaliyopo nchini kufanya siasa na kuchagiza mabadiliko yanayotakiwa nje ya majukwaa halisi ya kisiasa. Ni mapema mno kubashiri kwamba kutoshiriki kwa Chadema kwenye uchaguzi huu kunamaanisha kuwa itaenda njia ya vyama kama NCCR Mageuzi, CUF na Tanzania Labour Party TLP kwa kupoteza ushawishi wake kwa umma. Vyama vilivyopoteza ushawishi wake nchini Tanzania vilifanya hivyo kwa sababu ya kupoteza roho yake ya kisiasa. Chadema ya sasa iko chini ya Tundu Lissu, na alimradi yeye mwenyewe hatabadilika, wafuasi wake wataendelea kubaki na chama hakitaelekea mrama. Iwapo Chadema haitashiriki uchaguzi wa mwaka huu, CCM itakuwa mwamuzi wa hatima ya chama hicho, kama itaamua ishinde kwa asilimia 99 ama la. Ina maana hiyo Chadema kitatoka na ushindi kwa kusema ilijua kitakachotokea na kitakuwa na uthabiti wa kusema mwaka 2030 hali itakuwa tofauti na pengine kitakuwa chama kimoja chenye nguvu zaidi kuelekea 2030. Hata hivyo, kama CCM itaamua kuwa uchaguzi wa mwaka huu ufanane na walau viwango vilivyokuwepo mwaka 2015 kurudi nyuma, ACT Wazalendo kinaweza kufanya vizuri na kubaki mshindani wa siasa za kawaida na huenda ikachukua nafasi ya Chadema. Kwa maana hiyo, CCM ina mustakabali mkubwa wa kuamua nini kitaendelea Tanzania baada ya kufanyika uchaguzi mkuu pasipo ushiriki wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa lugha rahisi unaweza kusema kwamba mpira uko miguuni mwa CCM. Nini maoni yako? Huu ni mtazamo tu.